Kenya, Adok Turkana, has decried the alarming decline of the donkey population in the region. The association claimed that the decline can be attributed to theft of donkeys due to flourishing donkey hide business in the region. The association chairman, Albert Naida, claimed that a foreign factory located in Apetet village in the outskirts of Lodwar town has increased the demand for donkey hide, thereby encouraging the illegal slaughter and rampant theft of donkeys in the area. Naida said the factory was operating illegally as the former agriculture CS Peter Munya had shut its operations. Data from the Kenya National Bureau of Statistics indicates that the number of donkeys being slaughtered shot up from 361,000 to 474,423 in 2022.
Kama ni Wachinese warudi kwao, ndio kwa sababu punda imeisha.
Wizi ya punda imekithiri hapa Turkana na ni kwa sababu ya ile factory ilikuwa hapa Turkana. Factory ili waziri serikali iliyopita, Waziri Munya alitoa ilani ya kwamba isitishwe kwa mambo ya kuchinja punda, lakini tunashangaa saa hizi factory bado inafungua mlango ya nyuma kuhakikisha kwamba wamebadilisha kuwa store ya kuweka ngozi ya punda.
Na ukichunguza huyu mnyama ambaye anaitwa punda, kuna alama ya msalaba imechorwa juu ya mgongo. Na sijui unapoenda sasa kumuua mnyama kama huyu na unakula pesa, unajiitia laana wewe na ukoo wako, watoto wako na wewe mwenyewe.
Sasa tunaomba serikali ya kaunti na serikali ya juu, sisi akina mama tunaumia. Itafika wakati tutabeba kila kitu kwa kichwa, nani atatusaidia? Mzee huwa anabeba tu kitu yake, fimbo yake na kicholongo yake peke yake, haiwezi saidia wamama. Pia sisi wamama tunalalamika, tutafanya nini? Wale ambao wamebaki mahali pale watafanya nini?
Right, we're taking a short commercial break here on Weekend at